Innocent Sikuku. Baada ya kufanya utafiti, mijadala tofauti tofauti, tumeongea na wanachama wote wa Bungoma kona yote from polling centers mpaka leo tumefikia county level. Baada ya mgogoro kidogo na mkutano ambao tumekuwa naye asubuhi, tumeafikia kwamba sasa hawa ndio watakuwa viongozi wetu wa chama cha UDA, chama tawala Bungoma. Atakayekuwa mwenyekiti wa chama hiki ni Mheshimiwa Dan Wanyama. Naibu mwenyekiti atakuwa Catherine Masivo kutoka Tongaren. Katibu mkuu atakuwa Mheshimiwa Fred Kabondi kutoka Mount Elgon. Atakayekuwa mweka hazina wa chama hiki atakuwa Mama Rebecca Masibai kutoka Bumula. Atakayekuwa mwenye mipangilio, organizing secretary, atakuwa Engineer Mike Malomba. Nao wanachama wameonelea anayetosha nafasi ya women rep, msimamizi wa wanawake wote kaunti nzima, ni Her Excellency Madam Jennifer Mbatiany ambaye ni Deputy Governor. Atakayesimamia masuala ya vijana kaunti mzima atakuwa ni Edwin Nalasi akiwa msaidizi wa governor. Tuko hapa na watu ambao pia watatusaidia upande wa professionals, watafiti, atakuwa Lewis Kisaka kutoka Kabuchai. Msimamizi wa wakulima atakuwa Moses Sikuta kutoka Kanduyi. Na atakayesimamia masuala ya dini ni Amiri Musa kutoka Webuye East. Pia wanachama wamejadili vitengo mbalimbali watakao kuwa wenyekiti, wenye viti tofauti tofauti kutoka sub counties, na pia hiyo tutawatangazia baadaye kwa sababu tuna utaratibu. Kwa hivyo kutokea leo hao ndio wanachama viongozi tutakao dhamini, tutakao sikiza. Hatuwezi patia mtu ambaye hajaomba hiyo nafasi. Na tuliangalia wale ambao wali apply, huyu ndiye anatosha, huyu ndiye anatosha. Watu wamepiga kura hapa asubuhi. Tulikuwa na 1 2 3. Tuko na uongozi, watu ambao walikuwa wanaona kwamba hakuna mwelekeo lao, sasa tuko na structure, watu wajiunge na chama hiki. Hapa pale polling center tunaenda kuunda vikundi, tupatie akina mama pesa wafanye biashara. Vijana tunawaundia vikundi, wachukue waingie sacco, tuwapatie pesa. Kuna vijana tuko na mpangilio chama cha UDA. Sasa watu kwa sababu iko pesa ya vijana, iko pesa ya wamama huko chini, basi watu waingie chama cha UDA, waache kufanyia huruma huko nje. Hapa ndio kuna uhai.
Matatu. Yes. Jambo la kwanza ni kwamba chama cha UDA ni chama cha demokrasia. Yes. Ndiyo maana tumesema ya kwamba kama kuna watu walio na mapendekezo tofauti na yale ambayo wanachama wa chama cha UDA walikaa wakatoa, tutawasikiza na kisha tuone vile tunasonga mbele na hao. Lakini yale ambayo tumesema hatutaruhusu ni kwamba kuanzwe kuleta vurugu katika chama cha UDA, ikiwa ni katika ngazi ya sub county au constituency au ni katika ngazi ya county. We will not tolerate any form of violence whatsoever, kwa sababu chama cha UDA ni chama tawala na ni chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kama kuna wale ambao walikuja na fikra za kuwa na vita, tutawaacha wapigane wenyewe. Lakini wakikuja kwetu tuko tayari kuwakabidhi. Hatutaogopa.
Hatutafanywa turudi nyuma. Mahali tulipo sasa, tunapanga mipango ya chama katika kaunti ya Bungoma na ni lazima isonge mbele, na itasonga mbele na kila mmoja ambaye yuko tayari kusonga mbele. Wengine wetu si lazima tukue katika nafasi zozote.
Tunataka watu wetu na wakaaji wa Bungoma, wa Kanduyi na Bungoma mzima wajue chama cha UDA ni chama ambacho kinatawala hii Kenya, na hatutaki vyama zingine zifikirie UDA haiko Bungoma. Na tunataka kutoa hiyo notion kwa president ati kuna mtu mwingine anaweza sukuma upate kitu yote hapa. UDA tuko na tumeambiwa rais unakuja Bungoma. Ile siku unakuja Bungoma, mara hii rais tunataka tukutane na wewe. Lazima tutatafuta namna ingine, na hiyo namna tumeipata. So wale wote mko nje, tulisema this is an interim office. Hii si election. Wakati ya elections watu wanarudi kwa position zao kung'ang'ania. Lakini kwa saa hii tunataka tupate nini? Tupate umbrella.
Anaitwa Albert Simiyu Wafula, Secretary UDA Kanduyi. Kulingana na hali vile iko chama chetu ya UDA, tunakaribisha watu wote kutoka vyama zingine, lakini ndio uingie kwa UDA lazima udefect officially. Tujue ya kwamba penye umetoka umedefect, umeingia kwa chama ya UDA, na ukiingia kwa UDA usipange watu, ukae ndio upangwe. UDA na mwelekeo, UDA haina vitisho na mtu, UDA ni chama ya amani. Tunataka tufanye sisi wote kama county na chama yetu ikuwe imara. Na mtu yoyote ambaye anafanya broking ya siasa, aenda akichukua pesa kwa wabunge na watu wenye si wenye chama, tumwambie siku ya leo kwamba akome. Maana hii chama tumeitoa mbali. Na hatutakubali mtu acheze na chama. Rais alikuwa hapa mwezi uliopita wakati wa Madaraka Day. Hakuna siku watu wa UDA tukutana na yeye. Wanasiasa walikuwa mabroka, tumekataa hiyo. Tunataka rais akiingia mji wa Bungoma, sisi wenye chama tujulikane. Mambo ya Kenya Kwanza sisi hatujui, tunajua mambo ya UDA.
Na wasio wamama wenzangu wote, mkuje UDA tufanyie pamoja. Kuna mazuri inakuja, tusiogope, tukuje tutembelee pamoja. Vishawishi vingine vidogo vidogo vyo tuachane nazo, na tukuje tufanye kazi kama wamama. Ni mimi ni
Vile tulisema tunakutana hapa siku ya Jumatano, tumekutana na tumefanya mkutano wetu na wenzetu ambayo wamekuja, na hakuna vurugu imekuwa hapa. Sisi wote tumesikizana kwa kauli moja. Wale ambao wanatumia vijana wetu vibaya leo tumesema enough is enough. Tunatembea kama timu moja. Sasa tumesema next week Wednesday tunaenda kuwa na mkutano maalum sana katika maeneo hii. Timu ambayo ilikuwa site ingine na hii timu yote tumekubaliana tutafanyia kazi kwa pamoja. Na hakuna kiongozi yeyote ambaye tumetoa kwa hiyo list yenye tulitangaza. Wale tuliweka watabaki interim. Kunao viongozi wetu pia inafaa tufanye nao kazi. Ikifika hiyo Wednesday, kama tumekubaliana vizuri, tena tutapanga kila mtu. Lakini hakuna mtu tumeweka nje. Sisi wana UDA hatuna adui yeyote. Kila mwanachama ya UDA tunaenda kutembea na yeye, tunaenda kufanya na yeye kazi. Na mkumbuke kwamba hizi nafasi ni chache. Wewe unapopata ni mwenzako amepata. Kwa hivyo tusisambaratishe na wabinafsi, tusisambaratishe na wakora. Kuna wale wamekaa chini mahali wanapanga mipango yao. Wacha wapange, na mwenye anataka tutembee na sisi akuje hapa katika maeneo ya UDA Bungoma County. UDA! Kazi ni kazi. UDA inaenda mbele, haiendi? Inaenda. Inaendelea, hatuendelei? Vurugu tumekataa, hatujakataa? Vurugu tumekataa, hatujakataa? Hatutalazimisha mtu, tunalazimisha.
Mtu asilazimishe. Wacha naongea.